Good news kwa mashabiki wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mtazamaji wetu wa BeaTV, ni kwamba rasmi Young Africans imemalizana na wachezaji muhimu kabisa wa kikosi cha kwanza ambao walikuwa wakitajwa kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia tutaenda kuangazia wachezaji wapya ambao Young Africans tayari imewasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo lilifunguliwa Julai 1 na litafungwa mwezi wa 8 tarehe 7 ya mwezi wa 8. Tayari Young Africans imemalizana na wachezaji wao muhimu kabisa wa kikosi cha kwanza kabisa ambao walikuwa wanatajwa kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Nadhani ungependa kufahamu au natamani kuwajua na kuwafahamu wachezaji gani ambao wameweza kuongeza mkataba, lakini pia wachezaji gani ambao wanakuja kutua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Make sure una subscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni BeaTV. Bwana Dickson Job, the BBD Big Brand Defender. Dickson Job, captain msaidizi wa kikosi cha wananchi Young Africans. Tetesi nyingi zilikuwa zikitajwa kwamba mwamba huyo anaweza kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini tayari mwamba huyo amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubaki kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Dickson Job ambaye aliipa kipaumbele namba moja Young Africans kwamba vilabu mbalimbali vilikuwa vikimhitaji, lakini alisitisha maongezi, alisitisha ofa za vilabu ambavyo vilikuwa vikimhitaji na kuiruhusu Young Africans na kuipa nafasi namba moja au kipaumbele namba moja cha kumhitaji au cha kusaini mkataba mpya kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Tayari mchezaji huyo Big Brand Defender BBD, mchezaji huyo ambaye alijiunga na Young Africans kwenye msimu wa 2019 2020 na sasa rasmi amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans mpaka msimu wa 2025 2026 2027. Dickson Job ambaye amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na ubora mkubwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, na sasa tayari ataendelea kuwapa furaha mashabiki wanachama wa klabu ya Young Africans. Ataendelea kuvaa uzi wa kijani na njano na ataendelea kuvaa kitambaa kwenye mkono wake wa kushoto kwenye misimu miwili ijayo. Young Africans haijatumia nguvu kubwa sana kwa Dickson Job kwa sababu mchezaji huyo ameipa kipaumbele namba moja Young Africans, na mchezaji huyo kila mwezi atakuwa akipokea mshahara wa milioni 18 kila mwezi akiwa na uzi wa kijani na njano kwa miaka miwili. Ni mchezaji gani ambaye mwingine ambaye ameweza kuongezewa mkataba kwenye kikosi cha wananchi Young Africans baada ya Dickson Job BBD Big Brand Defender kwa miaka miwili? Young Africans bwana inapambana kuhakikisha inaongezea mkataba, na Engineer Hersi Said ameweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba wachezaji wake muhimu ambao wamekuwa na mchango mkubwa hata waruhusu au hatakubali kuona wanaondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Na mchezaji mwingine ni Mbappe wa Kindu, Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli, kumbuka kwamba Maxi yeye alikuwa kwa mkopo kwenye kikosi cha wananchi Young Africans akitokea kwenye klabu ya AC Maniema. Mchezaji huyu ambaye alitua kwenye wababe au mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye msimu wa 2023 2024 chini ya kocha Miguel Gamondi, na sasa Dar es Salaam Young Africans imekubali na Maxi Mpia Nzengeli amekubali chini ya wakala wa Maxi Mpia Nzengeli, na Maxi Mpia Nzengeli amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubaki kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na mchango bora sana kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, ni sasa rasmi ameongeza mkataba wa miaka miwili na Maxi Mpia Nzengeli sio kwa mkopo tena, bali ni mchezaji harari harari kabisa wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Licha ya tetesi nyingi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuhitaji huduma ya Maxi Mpia Nzengeli, lakini ndoto za vilabu hivyo vya kuhitaji huduma ya Maxi Mpia Nzengeli ni kama zimekata hivi. Simba ambao walikuwa wakipambana kuhitaji huduma yake, lakini ndoto zao zimekata rasmi au zimekatika rasmi. Lakini pia AC Maniema wao walikuwa wakipambana kuhitaji huduma yake, bila kuwasahau Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini, nao walikuwa wakipambana kuhitaji huduma yake, lakini Maxi Mpia Nzengeli Amechagua njia moja tu ya kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mabeki wa NBC Premier League, klabu za NBC Premier League zitaendelea kuteseka kuiona pumzi au kuona joto la Maxi Mpia Nzengeli likiendelea kusalia katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe Maxi Mpia Nzengeli alitua kwenye kikosi cha wananchi kwenye msimu 2023 2024 na hivi sasa amedumu kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa miaka au kwa misimu miwili, na Maxi Mpia Nzengeli pia atakuwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa misimu mingine miwili, hivyo kuwa na misimu minne akiwa na uzi wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na mchezaji mwingine ni mashine ya kiazi Dr. Khalid Aucho kutoka Uganda, au sio bwana? Aucho ambaye alitua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye msimu 2021 2022 akiwa na Nasred Nabi. Dr. Khalid Aucho kutua kwake kwenye uongozi wa Young Africans au kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kulikuwa na mashaka mashaka kwamba umri wake umeenda, lakini ameonyesha performance kubwa kwa zaidi ya misimu minne na Young Africans. Dr. Khalid Aucho mkataba wake ambao umemalizika mwishoni mwa msimu 2024-2025, na sasa Young Africans imekubali kumuongezea mkataba, imekubali kumshawishi Aucho ili aweze kuongeza mkataba mpya kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na Dr. Khalid Aucho the Tank amekubali na ameridhia kuongeza mkataba mwingine katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans mpaka msimu mmoja au mwaka mmoja. So Dr. Khalid Aucho mkataba wake utamalizika kwenye msimu 2025 2026 mwishoni kabisa mwa msimu huo, na ataendelea kuvaa uzi wa kijani na njano na kuendelea kukitumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe kwamba mwaka jana kwenye michuano ya CAF, Dr. Khalid Aucho aliweza kuongea na moja ya chombo cha habari kutoka Uganda kwamba ifikapo mwishoni mwa msimu huu nitaondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini baada ya msimu huu kumalizika mchezaji huyo ameridhia na amekubali kwamba mimi nitaendelea kubaki na mabesti zangu na marafiki zangu ambao ni wananchi wa Young Africans kwa mwaka mmoja, au sio bwana? Moja ya taarifa kubwa sana ambayo wananchi Young Africans walikuwa wakisubiria kuisikia na kuitazama kwa hamu kweli kweli. Lakini pia mchezaji mwingine ni Profesa ambaye anaitwa Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast. Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anahitaji au alikuwa na ofa kubwa, ofa nene kutoka vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Simba walikuwa wakipambana kuhitaji huduma yake, lakini pia vilabu mbalimbali kutoka magharibi mwa Afrika vilikuwa vikihitaji huduma yake, lakini ndoto za vilabu hivyo ni kama zimekatika hivi. Hii ni baada ya wakala wa Pacome Zouzoua kutua Dar es Salaam ambaye anaitwa Traore, ambaye wiki iliyopita alitua Dar es Salaam na kukutana na au na kupokelewa na Engineer Hersi Said na kuweka wazi na Pacome Zouzoua kusaini mkataba wa miaka miwili. Hivyo niwaambie tu kwamba mabeki wa NBC Premier League muendelee kujiandaa na muendelee kujipanga, kwa sababu Pacome Zouzoua atakuwa tayari na ataendelea kubaki kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa miaka miwili au kwa misimu miwili mpaka msimu 2026 2027. So niwaambie mashabiki wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba Pacome Zouzoua ni mchezaji harari na ataendelea kusalia kwenye viunga vya Twiga na Jangwani, kwenye viunga vya mashabiki, kwenye viunga vya Young Africans, mabingwa watetezi, miamba kutoka Kariakoo Dar es Salaam, Young Africans. Na mwamba huyo ataendelea kuwapa tabasamu wananchi, ataendelea kuwapa tabasamu mashabiki wanachama wa klabu ya Young Africans. Pacome Zouzoua ambaye hivi sasa anatrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mchango mkubwa ambao ameuonyesha akiwa na Young Africans, lakini pia Pacome Zouzoua Profesa ambaye hivi sasa anatajwa kwamba pengine anaweza akawa MVP wa NBC Premier League, ambapo mchezaji huyo amehusika kwenye mabao 21 kwenye michuano ya NBC Premier League na ndiye mchezaji ambaye anaongoza kubeba man of the match, yani MVP kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na man of the match 10 katika ligi kuu soka Tanzania bara, na ndiye mchezaji ambaye anaongoza kubeba tuzo hizo za mchezaji bora Kila mwezi. So Young Africans tayari imemalizana na mchezaji huyo na wakala wa mchezaji huyo, na mchezaji huyo ameridhia, ameweka wazi kwamba mimi nipo tayari na nanipenda Young Africans na nipo tayari kuendelea kuvaa uzi wa kijani na njano na kuendelea kuwapa tabasamu mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyu hapa, beki wa kulia Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula, nyamba kutoka Ivory Coast, mchezaji ambaye wakala wa Pacome Zouzoua na wakala wa Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula ni mmoja. Kutua kwa wakala Traore, wakala wa wachezaji hao wawili kumewafanya Young Africans kumuongezea mkataba mpya na kuingia mezani kwa mkataba wa miaka miwili Yao Yao Kouassi Jeshi. Jeshi ambaye amekuwa akiandamwa na majeraha ya mara kwa mara kwenye msimu wa 2024-25 ambapo aliweza kuumia kwenye nusu robo ya msimu wa 2024-25, lakini Young Africans imeona isiwe tabu, imeamua kumwongezea au kumpa mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubaki kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa sababu Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula licha ya majeraha, lakini amekuwa na uwezo mkubwa, amekuwa na ubora mkubwa sana, na kila kocha ambaye ametua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans ameonekana kumwamini na kumkubali kutokana na uwezo wake mkubwa akiwa kama beki wa kulia. So Young Africans tayari imeweka wazi na imemwongezea mkataba wa miaka miwili na Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula ataendelea kusalia kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Here we go, hii imekuwa confirmed. Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula ataendelea kuwapa tabasamu, ataendelea baada ya kupona majeraha yake, kwa sababu majeraha yake anatarajiwa kupona majeraha kwenye mwezi wa 8 na atajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kwa zaidi kwa miaka miwili. Na mchezaji mwingine ni screen protector Djigui Diarra. Hebu nikwambie tu kwamba Djigui Diarra ni injini ya Young Africans katika mashambulizi. Huyu ndio injini kubwa na ndio mchezaji hatari kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Goalkeeper bora sana sana tena sana kuwahi kutokea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Djigui Diarra screen protector ambaye alisaini mkataba wa miaka mitatu baada ya msimu wa 2022-2023 aliweza kusaini mkataba wa miaka mitatu. Na nikwambie tu kwamba Djigui Diarra, tetesi nyingi ambazo zilikuwa zinajiri na kuvuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba Djigui Diarra ataondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans baada ya msimu wa 2024-2025 kumalizika, lakini nikwambie tu kwamba Djigui Diarra yeye bado yupo na ameweka wazi kwamba ataendelea kusalia kwenye viunga vya wananchi Young Africans kwa miaka miwili ambayo imebaki, na ataimaliza akiwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na kuwapa tabasamu, kuwapa furaha wananchi Young Africans. Djigui Diarra ambaye alitoa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye msimu wa 2021-2022 chini ya Nasreddine Nabi, na sasa ataendelea kubaki na kuwa goalkeeper namba 1 kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Moja ya bonge la goalkeeper, moja ya goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa sana akiwa golini, na mashambulizi makubwa yanaanzia golini kwa Djigui Diarra screen protector. Here we go, imekuwa confirmed tayari Djigui Diarra ataendelea kubaki kwa zaidi ya miaka, kwa miaka miwili ambayo imesalia kwenye mkataba wake, na ataendelea kuitumikia Young Africans mpaka mwishoni mwa msimu 2026 2027. Hao ndio wachezaji ambao wataendelea kubaki kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ukitaka kupata wachezaji wapya ambao wanatua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, make sure una subscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, kwa sababu umekuwa mtu wa muhimu sana, umekuwa mtu bora sana kuendelea kuisapoti BeaTV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza au kupata zile taarifa ambazo umekuwa ukizitafuta na kuzijua. Hii ni BeaTV, nikutakie wakati mwema. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Hii ni BeaTV.